Mtembeni kumenoga, KB Kaniki Browns, utaratibu ni ule ule wa kukupatia habari, ni perpendicular way. Endelea kusubscribe, endelea pia kutufollow kwa habari zaidi. Sasa klabu ya Newcastle kwa kweli wamefanya jambo la ajabu kinoma kwa sisi kufikiria jambo kama hili. Natamani siku moja Tanzania na sisi tufanye kitu kama hichi. Tazama hiyo video hapo, alafu kisha uandike comment yako. Sasa Newcastle wamepanga kufanya usiku wa Jumatano wa Oktoba 4 kuwa maalum baada ya kurejea katika uwanja wao wa nyumbani wa St James Park kucheza mechi yao ya kwanza ligi ya mabingwa baada ya zaidi ya miaka 20 kupita. Hii itakuwa ni mechi ya pili. Tukumbuke mechi ya kwanza kabisa ilipigwa kule Milani baada ya kutoka draw ya suluhu kwa suluhu, yani bila kwa bila, ambapo Milan dhidi ya Newcastle ilimalizika hivyo. Sasa kwa mara ya kwanza toka miaka 20 kupita, ligi ya mabingwa barani Ulaya haikuwahi kuwa na Newcastle kwa muda mrefu zaidi. Sasa Newcastle wamepanga kufanya jambo la muhimu zaidi. Usiku wa Jumapili, Newcastle walionyesha mandhari ya St James Park vile watasherehekea kurudi kwao kwenye michuano ya ligi ya mabingwa katika eneo la Newcastle huko England, yani Uingereza, pindi ambapo watakutana na Paris Saint-Germain kwenye mechi ya pili ya kundi F. Kama unavyotazama hivyo, ni maajabu ya aina yake. Teknolojia na ubunifu wa hali ya juu umetumika ili mradi mambo yaende vizuri. Wenzetu wanajua kushangilia ndugu zangu. Sasa zaidi ya drones 500 zilizorushwa usiku huo ziliongeza hamu kubwa kwa miongoni mwa mashabiki kutoka eneo hilo kufuatilia ujumbe uliotumwa, yani tumerudi. Kwa Kiingereza walisema kwamba we are back again, ambao uliandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini sasa ulitengenezwa kwa umbo la nembo ya Newcastle na jezi za wachezaji wao. Ukitazama vizuri hapo, kuna moja kati ya picha ambazo tunakuchanganyia hapo kwamba hii ni jezi ya Newcastle kama unavyoitazama, lakini pia miongoni mwa vitu vingine ni hizo. Hizo ni drones, sio vitu vingine, ni drones zilizorushwa kwa juu na kuweza kusababisha mandhari iwe poa zaidi. Hasa msimamo wa kundi F baada ya draw ya Milani kule Italia, ambapo Newcastle wanashikilia nafasi ya pili nyuma ya Paris Saint-Germain, ambapo PSG anashikilia nafasi ya kwanza akiwa na pointi 3 baada ya kumkandamiza Borussia Dortmund kutoka kule Ujerumani Bundesliga, baada ya kushinda anashikilia kundi F kwa kuwa na pointi 3, lakini Newcastle anashikilia nafasi ya pili kwa kuwa na kundi moja, Milan nafasi ya tatu akiwa na pointi 1, lakini pia Borussia Dortmund anashikilia mkia akiwa na pointi 0 baada ya kutokupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa kwanza na kufungwa na PSG. Tusubiri nini kitakachotokea. Maandalizi ni mazuri. Tunajua kabisa Newcastle mwaka uliopita alifanya vizuri sana kwenye michuano ya ligi ya Malkia, yani England, English Premier League, na kufanya vizuri. Sasa tutarajia pia mazuri zaidi kutoka kwenye ligi ya huko Ulaya. Kutoka Mtembeni, mimi naitwa KB Kaniki Browns, mbunge wa mchongo, na ripoti habari zote hizi hapa. Utaratibu ni ule ule, subscribe kwa habari zaidi.